Rais Uhuru Kenyatta ametangaza siku tatu za maombolezo nchini Kenya kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kenya itaomboleza kifo cha Mkapa kuanzia Jumatatu Julai 27 hadi Jumatano Julai 29. Yafuatayo ni maelezo ya Rais Kenyatta ya kuomboleza msiba huu. Wananchi wenzangu na watu wa Afrika Mashariki, leo watu wa Kenya, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima tunaungana na watu wa Tanzania kwa huzuni kubwa kutokana na kifo cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilichotokea mapema asubuhi Julai 24, 2020. Kwa niaba ya serikali pamoja na watu wa Jamhuri ya Kenya na kwa niaba yangu na familia yangu, natuma salamu zangu za rambirambi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Anna Mkapa pamoja na familia nzima ya Mkapa, marafiki na washirika wa marehemu rais wa zamani na watu wa Tanzania. Tunasimama nao katika kipindi hiki kigumu cha kupoteza na maombolezo ya rais bora. Watu wa Tanzania wamempoteza mtumishi bora wa umma aliyetoa maisha yake yote ya utu uzima kulitumikia taifa lake pendwa kwa heshima na kwa ubora. Watu wa Kenya wamepoteza rafiki wa karibu na kaka aliyesimama na Kenya wakati wa saa za wakati mgumu. Afrika Mashariki imepoteza baba muasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na bara la Afrika limempoteza Mwafrika mchapakazi aliyechonga mustakabali wa bara kama rais na hata baada ya kuondoka madarakani. Kenya tutakuwa na shukurani daima kwa mchango wa Rais Mkapa katika mchakato wa usuluhishi uliomaliza matukio ya ukatili mwaka 2007-2008 baada ya uchaguzi. Kwa kutambua msiba huu mkubwa na kuonesha heshima ya kitaifa kwa gwiji wa Afrika aliyeondoka, nimetoa tamko la rais kutangaza kuwa Jamhuri ya Kenya itakuwa na siku tatu za maombolezo nchi nzima. Hii itaanza kwenye machweo ya Jumatatu Julai 27 hadi mawio ya Julai 29. Wakati wa kipindi hiki cha maombolezo, bendera ya Kenya na ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapepea nusu mlingoti. Journey well mzee. Asante sana na Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema peponi. Hiyo ni sehemu ya tamko la Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta kuhusiana na Kenya kutangaza siku tatu za maombolezo kutokana na msiba huu tulionao hapa Tanzania wa kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.